Ukifuatilia vizuri kwa utulivu, Mungu anakutuma eneo, sio ukafanikiwe, sio ukaishi maisha mazuri.
If you pursue carefully, God sent you somewhere, not to be success, not to live good life.
Anataka ufanye jambo lake, umtengenezee jiografia.
He wants you to do something for you, to make the geography for him.
Uko sehemu watu wanakufa kila siku kwenye ukoo wako, watu wanakufa kila siku, watu hawafanikiwi, na wewe umetulia tu, wote hawana maisha, hakuna mwenye uwezo, hakuna mwenye pesa, na wewe umekaa kimya tu.
You are somewhere. People are dying daily in your street. They are dying daily. They are not successful. And you are just silent. People have no life. No anyone who is, no anyone who has money. And you are silent. The geography.
Jiografia. Hello.
Amen.
Hujawahi jiuliza mahali wanapovuna wengine, wewe huvuni?
You have never imagined where people are reaping, you can't reap from there.
Mmelima wote,
You have dug together.
ukubwa wa mashamba yanalingana.
Farms are the same size.
Yeye ana gunia 20, anavuna gunia 20, wewe unavuna 7.
20 bags. You reap 20 bags, but you 7 bags.
Na shida yetu ilivyo, unaanza kuona aliyevuna 7, aliyevuna 20 ni mchawi, kaloga shamba lako.
And the problem that you will begin to see who has reaped 20, 27 is a witchcraft, has bewitched your farm.
Aliyevuna 7 ana manunguniko, anamnungunikia aliyevuna 20.
Who has reaped 7 has murmurings, he is murmuring on the one who reaped 20.
Niliona kanisa moja, binti mmoja alikuwa mgeni kanisani na alikuwa ni binti mdogo.
I saw one church, one virgin was a stranger in the church, and she was a small one.
Alipoingia kanisani, ndani ya muda mchache akaposwa, lakini alikuta kuna mabinti wamefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu sana, na mchungaji anajivunia wao, kila chakula kizuri anawaagiza wao, wanampikia wao.
When she got in the church, and just a few moments, he was betrothed. She was betrothed. He found the virgins working for God for a long time, and the pastor and proud for them, and get any good ordering for them, and cooking for them.
Huyu aliyekuja hajafanya chochote, akaposwa mbele ya hawa, na hawa waliochelewa walikuwa na wazazi wao mule kanisani.
Who came this has never done anything, was betrothed before those. And those who were trained, they had parents in the church who came had no parent.
Huyu aliyekuja hakuwa na mzazi, yeye alimwamini Mungu, akapenda ile huduma, akaja pale na hakupewa kazi, hakupewa jukumu, hakupewa kutumika, alikuwa ni yeye tu.
He just believed God. Then he loved the ministry and he gave them to them. And he was not given any work, any work. He was not taken even to work. She was only her.
Alipokuja aliwakuta wenye mama zao wenye umri mkubwa kama wewe, akawakuta kanisani, tena wana kibali kwa mchungaji wao, lakini hawakuwa na kibali kwa Mungu wao.
When she came, she found who have their mom, adult like you. She found them in the church. Then in their favor before the pastor, but they didn't have favor before the Lord.
Walikuwa na kibali kwa mchungaji wao, hawakuwa na kibali kwa Mungu wao.
They had favor before their pastor. They had no favor before their God.